Kusini.
Chimbo la michezo kutoka nyanda za juu kusini Makambako, Njombe, Tanzania ndilo ambalo liko hewani kwa sasa, ikiwa dakika ya 11 baada ya saa 3 kamili za asubuhi. Tukukaribishe sana mwanamichezo ambaye kwa sasa umetune in 101.3 kulisikiliza chimbo la michezo, tuweze kuwa sawa kwa dakika 120 kuanzia muda huu mpaka pale itakapotimu 5 kamili za asubuhi, ikiwa leo ni Alhamisi nyingine ya tarehe 28 ya mwezi wa 3 mwaka 2024. Yapo mengi ambayo tunakwenda kuiangaza na kubwa zaidi ni kuhusiana na mbilinge mbilinge kuelekea kwenye michezo ya hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo itachezwa mwishoni mwa wiki hii ama mwishoni mwa mwezi huu, ambapo kesho tarehe 29 Simba wanashuka dimbani dhidi ya Al Ahly ambao jana wamewasili wakitokea Misri na wakafanya mazoezi usiku huo huo wa majira saa 3. Tutakuja kulitizama hilo kwa ukubwa wake, lakini wakati huo huo hamasa zikiendelea upande wa pili, kwa maana Young Africans nao wakijiandaa kuelekea kwenye mchezo wao. Wakati huo huo wachezaji 7 wa Mamelodi Sundowns wamekwisha kuwasili hapa nchini Tanzania wakiwasubiri wenzao ambao watatoka kule South Africa, na waliowasili ni wale ambao walikuwa kwenye kikosi cha Bafana Bafana, kikosi cha timu ya taifa ya South Africa. Tutakuja kulitizama hilo, lakini pia balozi wa Misri mwenyewe amemwagia sifa Tanzania kuingiza timu mbili katika hatua ya robo fainali, akitaja kuwa ni mafanikio makubwa na Afrika pengine inaitizama Tanzania. Tutakuja kulitizama hilo kwa ukubwa wake, hatutaishia hapo. Tutatizama pia kile ambacho kinaendelea kwa klabu ya Tabora United, Nyuki wa Tabora wenyewe wakitoa ufafanuzi kuhusiana na taarifa ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii, na kubwa zaidi ni kwamba makocha bado wapo kwenye kikosi na wanaendelea kukinoa kikosi hicho kuelekea michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara na ile ya michuano ya Azam Sports Federation Cup. Tutakuja kutizama taarifa hiyo pia, lakini pia tutapiga hodi pale kunako bodi ya ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo mtendaji mkuu Almas Kasongo mwenyewe ametoa taarifa kuhusiana na usimamizi kuongezeka kwenye michezo ya mwishoni ya ligi ya Championship kwa maana ya michezo minne ambayo imesalia, lakini pia akivitolea mwito vilabu kuwekeza nguvu katika kupata matokeo ndani ya dakika 90 na kuachana na yale ambayo yanaendelea nje ya uwanja. Tutatizama taarifa hiyo kwa ukubwa wake, lakini ligi ya Championship raundi ya 27 ikirejea weekend hii, ni michezo gani itapigwa? Tutakuja kukupatia taarifa ya michezo ambayo inafuata. Hiyo ni kwa uchache kwa hapa nyumbani Tanzania. Ni Shalom Lazaro, mhandisi wa ball, lakini pia yupo hapa Efrahim Mabena, mtaalamu wa sayansi ya football. Mimi ni binti wa Mzee Haji, jina la kwangu Zawia, lakini pia tutaungana na Kibe Zedon. Hivi ile AK yake ya jana alisemaje vile?
The Navigator.
The Navigator atakuwepo hapa, lakini baadaye baadaye atakuwa pale, si ndivyo Edi? Kwenye ile safari ya kuelekea Dar es Salaam. Leo ndo tarehe 28, watu wa nyanda za juu kusini wanaondoka majira ya saa 5.
Ah, kumbe kuna watu wanaondoka leo.
Kwa hiyo tutakuwepo hapo pia baadaye baadaye, lakini sisi tuseme karibu sana, na kwa kile ambacho unakisikia basi changia nasi kupitia nambari ya studio 0749 60 12 60, na si pasi na shaka yoyote tutasoma maoni yako, lakini pia unaweza kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii tukipatikana kwa jina la El Olama FM katika ukurasa wa Instagram, katika ukurasa wa Facebook, lakini pia ukipita kule YouTube utakutana na YouTube channel yetu ambapo ukisubscribe kisha ukabonyeza kialama cha kengele basi utakuwa umefanya jambo la maana sana. Na kubwa zaidi ni weekend hii kuanzia kesho YouTube kule kutachafuka, ni kutokana na tunaruka nao, si ndivyo?
Mm.
Sisi tunaruka nao alafu tunasemaje, waite waje, si ndivyo?